Sheikh Sugu, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Mambo vipi Sheikh? Safi, namshukuru Mungu niko salama, sijui. Niambie ndugu.
Sheikh Sugu, tuanze hapa. Afisa habari wa Tabora United amekuwa na maneno mengi sana. Hususan jana kwenye moja ya interview yake nikanukuu akasema kuwa Simba Sport Club na yenyewe wameahidiwa milioni 10 10 kwa wachezaji kama akipata matokeo dhidi ya Simba Sport, dhidi ya Tabora United. Ambapo alikuwa anasema why mnaiona Tabora tu ikiahidiwa milioni 50? Mbona yenyewe hamsemi Simba kaahidiwa milioni 10 akimfunga Tabora?
Kuna taarifa nyingine za kufikirisha sana waandishi. Nyinyi kama waandishi chukueni muda, jaribuni kuzifanya kazi afu muone kama hizi na ukweli. Simba milioni 10 hawakuwekewa jinsi ambavyo cheza na Al Ahly. Waliwekewa kucheza na Tabora United. Sisi ni klabu kubwa kwa Tabora, hatuna sababu ya kuwekewa bonus yote. Isipokuwa Tabora wana haki ya kuwekewa bonus kwa udogo wao kuja kuchukua matokeo kwa timu kubwa. Nimwambie Christina, yeye kwa sababu ni msemaji wa Tabora ana haki ya kusema. Ili maji na soda vipatikane lazima aseme. Lakini kiuhakika sisi kama Simba timu kubwa, wala hatuna sababu ya kumweka mchezaji hadi yote kuifunga Tabora United. Tabora tumewapiga katika uwanja wa KMC. Nani aliyekewa ahadi Simba? Mwambie Christina atulie. Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Wamba tunakuja Tabora kuchukua pointi 3. Kuna kauli anapenda kuitumia Christina, anawadanganya watu. Christina anasema nyuki hakumbatiwi. Sio kweli. Waeleze watu wa bara, sio sisi watu wa pwani. Nyuki anakumbatiwa na watu wanakwenda kumnyonya, anatoa asali, watu wanakula. Utamu anapata kutumia nyuki. Christina atulie. Tunakuja Tabora Simba.
Pengine anajiamini sana, anasema hawezi akafungwa na Simba.
Alichofanya Christina ni kwenda kutimiliza majukumu yake juu ya timu yake ya Tabora. Yeye kama msemaji wa Tabora, mimi nampongeza na kwenda kutimiliza wajibu wake. Lakini Christina ndani ya mdomo wake, ndani ya nafsi yake anajua kwamba Simba ni klabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Christina anajua ukubwa wa Simba. Christina ndo anajua Simba pekee ndio imebaki kuwa mwakilishi katika mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Christina anajua. Lakini moja ya kusema Christina kama hajaisemea timu yake, maana yake hata kibarua Christina hana. Kwenye hesabu ziko za namna mbili. Kuna za kujumlisha na kuna za kutoa. Na ukiona moja jua kuna mbili. Christina anatafuta moja, moja anaotafuta kuhakikisha mashabiki wanajaa timu yake inapata pesa. Lakini ndani ya pointi 3 Christina anajua Simba Sports wanakuja kuzichukua. Kwa hiyo sisi kama Simba, sisi kama mashabiki wa Simba, sisi kama wanachama wa Simba tuko tayari kwenda kuisupport timu yetu Tabora, na tuna hakika maandalizi yanayofanya mwalimu tutakwenda kuchukua pointi 3 dhidi ya Tabora.
Pengine Sheikh Kisugu, Simba Sport Club hii kucheza na timu hususan za mikoani kuahidiwa imewakomaza kwa namna moja au nyingine.
Ya, sisi ni jambo jema, ni jambo ambalo tunalipenda, japokuwa tunazungumza katika vyombo vya habari, lakini si Simba, asili ya kwanza ya Simba ni timu ambayo inaipenda ushindani. Watu wa Simba wanapenda sisi tuchukue pointi 3 tutoe jasho na damu. Kwa hiyo moja ahadi waliopewa Tabora na mkuu wa mkoa wao, moja ahadi waliopewa Tabora na mkuu wa wilaya yao. Sisi tunawapongeza wa viongozi kwa sababu wanazidi kuongeza chachu na mapambano, kwa maana kwamba Simba tunakwenda kukutana na timu ambayo iko strong na kwenda kushindana. She, unaweza ukamwahidi mtu hata milioni bilioni 1. Mechi haimalizwi kwa pesa. Mechi inamalizwa na performance nzuri ya timu kwenye pitch. Moja katika timu bora sasa hivi ziko kwenye standard na uwezo mkubwa kwenye bara la Afrika, Simba imo. Leo sisi Simba tumekwenda kucheza na Constantine, leo tumekwenda kucheza na Bravo. Simba hatukuwa na pressure, leo tuwe na pressure kwenda kucheza na Tabora United. Mwambieni Christina aseme, lakini mwisho wa siku aweke zile ahadi anazowekaga. Mbona haweki?
Alisema kuwa anaweka ahadi wakiwa wawili, ile alikuwa mmoja hajapata bahati ya kukutana na Ahmed Ali, afisa habari wa Simba Sport Club. Kama ingekutana naye angeweka ahadi.
Na Revo Ahmed hawezi kukaa na Christina. Wote wanabaki kuwa wasemaji, lakini mmoja anasemea timu ndogo, mmoja anasemea timu kubwa. Christina hazi yake kukutana na yule msemaji aliyekutana naye sio Ahmed.
Nani huyo Sheikh Kisugu?
Christina watafute akina Alphonse ndio akutana naye azungumze. Ahmed anajua namna ambavyo yeye msemaji na ukubwa wake ulivyo.
Asitegemee Christina kuweka bato na Ahmed. Kazi ya Ahmed ni kubwa kuhakikisha mwaka huu anaisemea Simba na Simba tunakwenda kwa mabingwa. Na anamwambia Christina, nyuki anakumbatiwa Na moja katika wadudu wenye utamu nyuki.
vizuri tu.
Na ndio maana sisi baada ya kujua nyuki ana utamu tukuchukua point 3 pale KMC, tulichukua kuchukua.
Mlichukua na goli 4.
Asali anatoa nani? Asali anatoa nani?
Nyuki.
Asali tamu sio tamu?
Tamu kwa sisi Waislamu tamu.
Kwa hiyo nataka kunambia kwamba Tabora wanatoa nini?
Si nyuki wale wanatoa asali.
Ndani ya asali ya nyuki watoki utamu. Mwambie Christina tunafuata utamu Tabora.
Naenda kuchukua utamu.
Na watatoa utamu tu Tabora.
Pengine Sheikh Kisugu, hii swala kuahidiwa nimekuwa nikiliangalia sana kwa jicho la tatu, hususan nikiangalia kana kwamba timu inaweza kuweka milioni 50 kwa ajili ya kushinda. Vipi kuhusu hao marefali wetu wanaochezesha mechi kama hizi?
Kwanza mimi nafikiri umezungumza jambo jema sana. Na hili jambo linahitaji lizungumzwe kwa kituo. Moja, ninyi waandishi wa habari mmekuwa chachu kuchochea haya mambo. Wako vijana sasa hivi wametengeneza propaganda za kutoka wazi kuwashutumu waamuzi bila sababu yoyote. Mwaka Yanga anakuwa bingwa zaidi ya miaka mitatu back to back. Sisi kama Simba hatukutoka hadharani kuwashutumu viongozi waliopewa dhamana kuongoza mpira kwenye nchi. Sisi tulikuwa tunashutumu vitu ambavyo vilivyokuwa vinaonekana. Leo hii kuna mtu anakwenda kushutumu bodi ya ligi anasema anapanga waamuzi. Kanuni gani ya mpira inakwenda kutoa fursa kwa bodi ya ligi kwenda kupanga waamuzi? Waamuzi wanapangwa na kamati ya waamuzi. Kazi ya bodi ya ligi ni kuwachukua msimamo wa ligi kwenda kupeleka kwenye kamati ya nini? Ya waamuzi. Kamati ya waamuzi ndio inakwenda kupanga nini? Waamuzi. Leo anatoka kikaragosi mmoja tu. Kikaragosi mmoja tu. Kwa sababu nchi iko huru, anatamka kile ambacho anachosikia kutamka. Kuna muda lazima tulitengeneze heshima kwa viongozi hawa. Leo hii tunazungumzia ligi yetu ya ubora ya 4 kwa ubora. Unapozungumzia ligi ya 4 kwa ubora, maana yake unakwenda kuwapa, una appreciate kwa viongozi waliokuwa madarakani kuhakikisha wanakwenda kufanya kazi yao vizuri. Vipi wewe kikaragosi unakwenda kuvunja utu wa mtu? Leo kiongozi akisafiri iwe issue, mnakwenda kumtangazia mtu ana familia, mnakwenda kumdhalilisha. Mimi ninachoomba tu waamuzi waende wakatafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Si tunaamini kuna muda mtu anapata matokeo kwa uwezo wake. Leo kama wanaoshutumu waamuzi wanaohujumu, watuambie waamuzi gani waliohujumu mpaka wakasababisha waondolewe kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwa sababu wale waamuzi wanakuwa na beji ya kafu.
Mbona kwa washtumu mechi zote hakufanya vizuri? Leo wapo klabu bingwa Afrika. Wametolewa kwa sababu gani? Wakubali tu. Ukimwona mtu anapanda mlima, jua iko siku atafanyaje? Atashuka. Timu yao imeshuka.
Wakubaliana hilo.
Wakubali. Sisi walikuwa wanazungumza timu yao sijui ina wazee, tukaamua kufanya lishafu. Leo Simba yo hapo.
Kila mtu anacheza na ana perform vizuri.
Zipo propaganda wana Simba lazima tutokee tuzizungumzie. Leo kwa nini Godi? Leo kwa nini mwalimu wakiamka kazi yao kuwashtumu tu waamuzi, hususan wanaochezesha mechi za Simba? Nia yao na mazumuni yao kwenda kutengeneza attention, waamuzi wasiende kutenda haki. Waache. Wasije kutengeneza chuki kwenye mpira. Mpira ni mmoja mchezo wa maelewano. Mpira ni mchezo mmoja ambao unatengeneza ujamii.
Pengine Kisugu hii labda kuna VAR ingetusaidia.
VAR zipo. Utaratibu upo. VAR sio kana kwamba labda mate tukilala ukiamka yako kwenye mdomo. Ziko taratibu zake mpaka VAR kukamilika na kutumika. Nendeni mkawaambie. Propaganda walizoandaa juu ya timu yetu, mipango wanayoandaa kuondoa waamuzi katika mchezo juu ya timu zetu, hatutakubali, tutapambana nao.
Ngadu kwa ngadu.
Hatusumbuliwe kishata mtaa Godi. Hatusumbuliwe kikaragosi mwalimu. Eti soka la nchi lisichezwe kwa ajili yao. Wameingia kwenye mpira, wanajua mpira wa nchi wale.
Mimi ni msaiba zangu, ni marafiki zangu, lakini niwaambie wawe na heshima. Niwaambie na niwaombe bodi ya ligi, tuna sababu yoyote, kuna kila sababu kwenda kutengeneza kanuni ya kwenda kuwadhibiti mashabiki wa Simba na Yanga. Moja ya watu wachafuzi kwenye mpira ni sisi wa mashabiki wa Simba na Yanga.
Wasiwape uhuru kama waliokuwa nao sasa hivi, wabane kidogo.
Zitengenezwe kanuni za kutubana sisi mashabiki, tukitoka kwenye mpira tupigwe bani
kama nje wanavyofanya vile.
Eti leo mtu anapata wapi ujasiri anakwenda kumchumu mtendaji wa bodi ya ligi hadharani? Unapata wapi ujasiri wewe kikaragosi? Acha kuwavunjia watu heshima.
Pengine Kisugu, twende hapa. Kulikuwa kuna draw ya Morocco kule. Draw tuliona mara baada ya draw Engineer Hersi alikabidhiwa ofisi kule Morocco na baadhi ya kanuni zikabadilika. Kana kwamba mchezaji ambao ametoka timu nyingine anaenda timu nyingine, kuna vitu vikabadilika, ataruhusiwa kucheza hata kama alianza kucheza hususan mashindano ya CAF Confederation na klabu bingwa barani Afrika. Engineer Hersi.
Kwanza ni kanuni nzuri, ni wapongeze wahusika, kwa sababu sisi tunaamini siku zote mchezaji football kwa maana ya mpira ndio kazi yake. Kwa hiyo kumpa fursa kuona namna ambavyo amechezea timu A, timu A ikatolewa akasajiliwa kwenye timu B, kwenda kupewa nafasi, mimi kwangu ni jambo jema, pia ni jambo zuri, kwa sababu dhamira na nia kuona timu inafanya vizuri na mchezaji anapata nafasi ya kutumikia nini kazi yake. Kwa hiyo mimi kwangu jambo jema, jambo zuri, lakini waambie kanuni ya mwaka huu wao haiwahusu kwa sababu hawamo.
Kanuni ya mwaka huu
wao haiwahusu kwa sababu hawamo.
Na je, si ndio wamepitisha kanuni Engineer?
Nani?
Hersi.
Aliopitisha mwenyekiti wa vilabu. Hakuna anayeshika mawili yote akawini.
Lazima moja atateleza.
Lazima moja atateleza Sheikh.
Pengine Sheikh Kisugu, tumalize na hili. Tuiangazie hii fedha ambayo inatolewa. Mimi naitimu kama rushwa hivi kwa sababu ina simplify vitu, au wewe unaitimu kia aina gani?
No. Inatoka hadharani, rushwa haitoki hadharani. Ile kwenda kuwapa watu motivation ya kuweza kupambana kwenye timu zao, si ndio? Wacha waendelee kuwapa. Toa milioni 200, toa milioni 300. Sisi Simba tunakuja kutimiza majukumu yetu, tunachukua point 3. Kwa hiyo sisi tunaamini katika ile pesa. Tunawapongeza wanaotoa pesa kwa sababu wanachangia sisi kwenda kupata ushindani wa kweli. Kwa sababu sisi Simba tunaamini kwenye ushindani wa kweli. Yes.
Okay, shukrani.
Asante, nami nashukuru sana. Lakini waandishi wa habari, nataka niwakumbushe tu tarehe 7 kuna mashindano ya Samia Cup maeneo ya Kigamboni, hususan katika maeneo ya Mji Mwema. Na nichukue nafasi hii na fursa hii niwakaribishe sana waandishi wa habari katika siku ya uzinduzi Mji Mwema pale Samia Cup, moja ya mashindano bora. Tunashirikisha timu zote kutoka katika mkoa wa Dar es Salaam, hususan katika wilaya 4. Maana yake wilaya ya Kinondoni, Ilala, Temeke pamoja na Kigamboni. Mashindano yatafanyika pale kwenye Mji Mwema katika uwanja maarufu sana Stadium pale Mji Mwema, chini ya udhamini mkurugenzi Mo, mmoja wa mabosi wa Makunduchi Villa. Kwa hiyo waandishi wa habari karibuni, mtakuja?
Tutakuja.
Njooni muangalie burudani.
Okay, asante sana kwa mwaliko Sheikh.
Asante, nami niwashukuru sana.
Asante.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.